Amina.
Sasa Mungu anataka sisi tuwe waaminifu.
Amen.
Ukisoma ile Ufunuo 2:10 anasema uwe mwaminifu hata kufa. Yaani Mungu anatutaka sisi watoto wake tuwe waaminifu hadi siku ya kufa, bado wewe ni nani? Mwaminifu. Kwa nini tunatakiwa tuwe waaminifu? Tusome Luka sura ya 9. Luka sura ya 9. Naamini kuna mtu Mungu ameshamponya hapa.
Amen.
Si ndio?
Amina.
Yes. Wadada msipende chips. Msipende nini?
Si.
Msipende chips.
Amina.
Na wakaka mnaooa, kama mke wako hawezi kula ugali usimuoe.
Amina.
Hawezi kula makande usimuoe.
Amen.
Atakuingiza kwenye matatizo.
Kabisa.
Mimi siwezi. Haleluya. Mimi mke wangu anakula vyote. Amen. Vyote. Tunaambia eti mimi kwetu sikuzoea kula ugali. Haya, kajioe. Umepoteza huo muda. Eh? Unajua watu wengi wanafikiri labda eti ndoa ni vile vya nani. Kuna wale wanaume ambao, kuna wale wadada ndio wengi. Wale mmeangalia movie, mnasema mwanaume atakuwa ananipikia. Hatunaga muda. We don't have time. Yaani mimi nikae pale nianze kuhangaika. Wewe. Haya ni mambo ya kwenye movie. Sema amina.
Amina.
Eti oh, sijui nitakapokuwa mjamzito mwanaume wangu atakuwa ananipikia. Akipika toa sadaka ya shukrani.
Amen.
Yaani umshukuru kabisa Mungu kwamba leo mume wangu amenipikia. Lakini tunafikiri kwamba eti ni mapenzi. Yaani mimi niache kwenda kazini, niache kutafuta hela, ninakaa hapo tunashangaana. We! Hivi jamani, hebu tubadilike. Haleluya.
Amen.
Sasa unakuta vijana wamekaa kwenye mahusiano wanadanganyana. Mimi nataka mwanaume ambaye ananipikia. Haya, akupikie ulipe kodi. Sio unachotaka. Lipa kodi, nunua uwanja, jenga nyumba, atakupikia. Lakini wewe unataka yeye mwenyewe alipe kodi, akununulie simu, aunge bando, asijue afanye na bado akupikie. We, hayo sio mapenzi, ni ushamba. Wakati na kakaangu mkubwa akaniambia, bwana wewe. Na mimi kwanza nikamwambia bwana, kama sasa hivi nimeshaoa, nimeshaona ndoa ilivyo. Yale mambo ya kuambizana sijui eti nini hayapo. I said, Jumapili niliwaambia hapa. Ukiingia kwenye ndoa unakuja kugundua kumbe ndoa ni tofauti na unavyoionea nje. Jina Bwana libarikiwe.
Amina.
Yes. Kwa hiyo oa mwanamke ambaye anaweza maisha yote. Na wewe kama mdada unataka kuolewa, kwanza hakikisha unaweza maisha yote.
Yote.
Neno letu la mwaka huu linasema anayaweza mambo mangapi?
Yote.
Yote. Paulo mwenyewe anasema najua kudhiliwa, najua kufanikiwa, najua kupitia mapito.
Amina. Amen. Yes.
Uwezo ukawa chombo cha Bwana ambaye kuna nyakati uziwezi. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anakaa naye. Kuna mtumishi mmoja aliyekuja nyumbani. Sio alikuta tumepika nini? Akasema mimi hiki chakula sikiwezi. Nikasema wewe sasa huwezi kuwa mtume. Wewe utawezaje kuwa mtume? Haleluya. Mtume unatakiwa kwanza uwe na uwezo wa kula vyote.
Amen.
Maana kuna siku Mungu atakwambia kahubiri injili Iringa vijijini. Unafika pale unapikiwa sijui chakula hata ukielewi. Usiweze kumwambia mimi sijakizoea. Kula vyote. Huo ndio utume.
Amina.
Kuna wakati waga ninafunga, sasa hii msiniige. Haleluya.
Amen.
Mimi naweza nikafunga afu nikafungulia chochote. Kuna wale watu wakifunga, sijui anaanza na maji ya moto, anatulia kama dakika 5, baadaye anakunywa chai, anatulia kama dakika 5, baadaye anakunywa uji, anatulia kama dakika 5. Sasa wewe siku 40 utazimalizaje? Si maombi yote yanaisha kwenye kufungua pale. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Yaani muda wote wa maombi utaumalizia kwenye kufungua, unaanza na maji ya moto, unaanza na nini? Kama hiyo sehemu haina maji ya moto na unatakiwa ufunge. Mimi naweza nikafunga afu nikafungulia papai na maisha yanaendelea. Kuna mtu mwingine akifunga ukamwambia bana chai hamna, hiki hamna na unatakiwa ule.
Amina.
Kwamba hapa kuna ugali tu na ugali wenyewe hata hujapashwa. Anasema mimi nikila huo nimetoka kufunga. Wewe hujawa mtume. Jina Bwana libarikiwe.
Amina.
Sio kwamba nawatania, haya maisha yote nimeyapita na ninayaweza. Hata leo imetokea nimetoka kwenye maombi ya siku 3. Hamna chai, hamna uji.
Amen.
Wekeni hata ugali na maharage nitakula. Na utabaki unashangaa ukisema labda ataenda kualisha, sitaalisha, sitaugua chochote.
Amina. Amen.
Siku hizi kuna watu wanajiita mitume. Hivi nyinyi mnajua maana ya utume? Mtume. Ila mimi ni mtume, sema amen.
Amen.
Luka 9:62 anasemaje? Anasema hivi, Yesu akamwambia, Luka 9 mstari wa 62. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Ili neno naomba lisiondoke moyoni mwako siku zote za maisha yako. Anasema hivi, aliyetia mkono wake kulima, Luka 9:62, kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Mbinguni utaingia, ila kwenye ufalme wa Mungu wewe haufai. Nafundisha uaminifu. Sema amen. Unatoa zaka mwezi huu, mwezi huu na mwezi huu unaofuata unaacha. Yesu anasema haufai.
Amen.
Jamani, watu wa Mungu, mambo ya kiroho usiyape excuse.
Amen.
Mambo ya kiroho yanaga nini?
Excuse.
Excuse.
Amen.
Yaani usiseme kwamba mwezi huu nimebanana, hii zaka nitatoa mwezi ujao. Ulimwengu wa roho hicho kitu waga ukijui.
Amen.
Yesu anasema hivi, ukigeuka nyuma. Hivi unajua wapendwa wengi, mtu anaanza kuombea jambo, afu baadaye anaacha.
Amen.
Umegeuka wapi?
Nyuma.
Nyuma.
Amina.
Huu mstari unakuhusu, haufai.
Amen. Amen.
Umetoa kuanzia Januari, ilipofika mwezi wa 4 ukakata. Ili neno unasema wewe ufanye nini? Haufai. Kwa nini nawafundisha hichi kitu? Kuna wapendwa wengi hatumuoni Mungu kwa sababu tuna maisha ya kwenda mbele na kurudi wapi?
Nyuma. Amen.
Na sio shetani, huyo ni wewe.
Amina.
Huyo hapo sio nani?
Sio shetani.
Kuna vitu vingi watu wanasema atakuwa sio shetani, hamna mahali ni shetani. Niliwahi kufundisha Dar es Salaam kipindi fulani, nikawaambia hivi, mtu leo akienda kwa mganga akaambiwa hiki unachokitaka itabidi utoe ng'ombe, hata kama hana uwezo wa ng'ombe anaenda kuitafuta.
Amen. Ndio.
Njoo kwa mpendwa. Na huko aga hatuambii. Mimi hapo sijui kumwambia mtu sadaka. Haya, mwambie ili Mungu akutendee unatakiwa utoe sadaka. Anakwambia baba, niombe Mungu anipe neema ya kutoa. Alienda kwa mganga, alivyoambiwa akumwambia mganga nataka neema ya kutoa. Kujua kuna mtu ananielewa.
Amen.
Ila huku kwa Mungu tunaanza visingizio. Niombe tu Mungu anijalie. Unajua sisi wengine. Ndio maana wapendwa wengi hatumuoni Mungu kwenye mambo ya kiuchumi.
Amina. Amen.
Kwa sababu tuna excuse.
Amen.
Tunatoa dharura kibao.
Amen.
Nimewapa hapa ushuhuda kwamba kuna wiki niliugua.
Amen.
Ni mwezi uliopita nadhani. Eti mke wangu, mwezi wa 5. Hiyo wiki nilikuwa niko kwenye maombi ya kufunga.
Amen.
Sikuacha. Sikwambii na wewe ukafanya hivyo. Haleluya.
Amen.
Sikwambii na wewe. Nilikuwa kwenye maombi ya kufunga. Na pamoja na kuugua, ila kufunga sikufanya nini?
Sikuacha.
Sikuacha.
Amina.
Sasa ningekwambia nilikuwa naumwa nini, mwenyewe ungezimia. Naomba nisiseme. Sema amen.
Amen.
Ila Bwana aliniponya.
Amina.
Ila sasa mpendwa, siku hizi tumetangaza Ijumaa ni maombi. Wala hata sio kuugua, kakitu tu kadogo. Mimi nadhani nitafunga wiki ijayo. Wapendwa wengi tunapenda excuse. Tunapenda nini?
Excuse.
Ulimwengu wa roho hautambui kitu kinaitwa excuse.
Amen.
Jamani, Yesu alipoenda Getsemane kuomba, aliomba kikombe hiki kiniepuke. Ila akasema hivi, Baba, mapenzi yako yatimizwe.
Amen.
Ile ilikuwa haina excuse.
Amen.
Kuna vitu lazima umwambie Mungu, kwa nafsi yangu hili jambo nilikuwa natamani lisitokee.
Amina.
Hili jambo siliwezi, ni zito.
Amen.
Lakini kwa sababu ni mapenzi yako Baba, niko tayari.
Amen.
Ndicho Yesu alichoenda kuomba pale Getsemane, kwamba yani ingekuwa ni mimi Mungu katika huu mwili sasa hivi, huu msalaba siutaki. Lakini kwa sababu naangalia mapenzi yako, amlede. Hivyo nafikiri Yesu angeamua kutoa excuse, angeweza. Kwanza hata Getsemane asingeenda. Haleluya.
Amina.
Mungu angetuma malaika wakamtafuta. Angejiendea huko akakaa mahali. Ametulia. Unasema hivi kesho ndio siku Yesu anatakiwa aende msalabani. Mbona hatumuoni? Yuko wapi? Hivi mnajua matajiri wengi hawanaga excuse. Mvua inaweza ikawa inanyesha.
Amen.
Walioajiriwa wanalala. Ila mtu aliyejiajiri, mzee wa kanisa mje mmuulize. Waga ananielezeaga mitaa anayoenda. Siku moja aliniambia ameenda mpaka Tanga. Haleluya.
Amen.
Watu waliojiajiri kwanza hawana weekend, hawana Jumamosi, hawana Jumapili. Haleluya.
Yes.
Mvua inaweza ikanyesha, wewe ndio unaona ni mvua, yeye anaona kwenye mvua ndio utapata hela nyingi.
Amen.
Anatoka na nini? Na mvua. Mtu uliyeajiriwa unalala. Sasa jamani, leo nitamwambia bosi mvua ilinyesha. Excuse. Hizo ni nini?
Excuse.
Excuse.
Amina.
Kwa hiyo kwenye maisha yetu na Mungu, wapendwa, usiwe mtu wa kuangalia nyuma.
Amen. Amen.
Ukishaanza kuna jambo umeanza kuliombea, omba mpaka Mungu atende. Yaani usiliachie njiani.
Yes. Amen.
Kama umesema mimi naanza utoaji, yaani ndio yawe maisha yako, hata itokee nini, wewe endelea kufanya nini?
Amen. Amen. Amen.
Kutoa.
Kutoa.
Jamani, sio mara zote utatoa uone matokeo, ila kwenye kanuni za uaminifu. Uaminifu, yaani tunaposema uaminifu, kuna muda hisia zinakaaga pembeni.
Amina.
Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye nikamwambia hivi, ndoa, tunaposema ndoa sio muda wote kwamba hisia zitakuwepo, lakini ndio utabaki kwamba huyu ndio mke wako, huyu ndio mume wako. Haleluya.
Amen.
Haya mawazo yetu kwamba leo nimejisikia, basi wewe sio mke wangu, kesho nikijisikia tena turudiane. Kwenye ndoa hivyo vitu havipo. Kwa kuna muda hisia zitaisha kabisa, ila unaendelea kurudi nyumbani, unaendelea kufanya majukumu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ndoa yaani ndoa wewe unabaki kwenye kile kifungo cha uaminifu.
Amina.
Sasa uaminifu utasababisha zile hisia zitarudi tena, upendo, cheko na tabasamu litarudi.
Yes.
Ila lisipokuwepo mnaendelea na maisha kama kawaida.
Amen. Amen.
Hivyo ndivyo Ukristo unavyotakiwa. Kwamba umepita kipindi ambacho hakuna yaani huoni chochote.
Amen.
Kuna zile nyakati kama vile Mungu hayupo.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Huwa kuna kipindi utaomba alafu utaona kama vile mbingu zinazosikiaga maombi hazipo.
Yes.
Lakini wale watu tunaojua kukaa kwenye uaminifu tunaendeleaga na maombi.
Amen.
Wale tunaojua kukaa kwenye uaminifu tunaendelea kumtafuta Bwana.
Amen. Yes.
Wale tunaojua kanuni ya uaminifu huwa hatukati tamaa, tunaendelea pale pale mpaka kinaeleweka.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Kanisa la sasa hivi ni kanisa dhaifu mno. Mimi nawaambia ukweli.
Amen.
Yes. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi tumefundishwa Mungu atakuinua, Mungu atakubariki.
Amen. Mm.
Sasa ili tupate watu watumishi wa Mungu, lazima tupate watu ambao pia wamefundishwa kuubeba msalaba.
Yes. Amen.
Yesu alisema ukitaka kunifuata ubebe nini?
Msalaba.
Msalaba. Sasa wapendwa, msalaba kuna muda tunauweka chini.
Amen.
Ujikane nafsi yako.
Amina.
Ndio mambo ya wokovu hayo sasa. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe unataka wokovu kila kitu kiwe kinaserereka. Amna, kuna muda wa kuikana nafsi yako. Mtu mmoja aseme amen. Kuna muda wa kuikana nini?
Amen. Nafsi yako.
Nafsi yako kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Na hiyo inaletwa na upendo.
Amen. Amen.
Hivi siku tukifika mbinguni sisi tutaongea nini? Waliokufa kwa ajili ya Bwana, ukisimama nao utaongea nini? Mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma. Wapendwa, hapa nimefundisha sana mambo ya kutokata tamaa, si ndio?
Amina.
Wapendwa wengi wanaokata tamaa. Yaani mtu akiona mtu amefanikiwa anajua ilala akaamka. Nimefurahi sana ushuhuda wa kaka hapo. Haleluya.
Amina.
Aliwahi kutoa vizuri wakati tupo chuo. We na ushuhuda. Amina.
Amina.
Tutakuja tumuombe siku moja aje atoe ushuhuda wote.
Amen.
Full. Atoe A mpaka Z.
Yes.
Watu wengi wakiona mtu ameinuka wanajua tu yani ni yeye tu, yani ilitokea. Amna, sio kweli. Kuna watu walipita kwenye mahali ila walikataa tu kukata tamaa.
Yes. Amen.
Kuna watu waliomba na ikaonekana kama vile Mungu ajibu, wakakataa kukata nini?
Yes.
Tamaa.
Tamaa.
Walikuwa wanafanya biashara zifanikiwe, ila wakakataa kukata nini? Tamaa.
Tamaa. Amen.
Anaomba kazi anafukuzwa, anapeleka application anatimliwa, ila akakataa kukata nini? Tamaa.
Tamaa. Amen.
Mwisho wa siku mnakuja kusikia mtu ameinuka, ametoboa. Nikwambie mtu wa Mungu, ukiendelea kupiga pale pale kwa muda mrefu, ukiendelea
Amen. Amen.